Penzi la Mmasai sehemu ya tatu ndani ya season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shabi. Nambari zake ni 0713 679 482. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix na usiache kusubscribe. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Winnie kutoroshwa gerezani na kuja kufanya kisasi, alikuwa amefanikiwa kumuua tayari mzee Samsoni, na sasa walikuwa kwenye gari wanaondoka. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya tatu. Winnie pamoja na Simoni waliliondoa gari lao huko nyuso zao zikiwa na furaha sana. Mwendo kasi wa gari lao haraka uliwafikisha mapema sana nyumbani kwa Simoni, na mara baada ya kufika tu walishtukia kutomuona Angel ndani ya gari. We, Angel uko wapi? Winnie aliuliza vile kwa akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa. Alikuwa amelala hapa kwenye kiti cha nyuma cha gari. Sasa sijajua kama aliamka na kwenda kukufuata wewe ulikokuwa umeenda ama vipi. Simon alijibu vile huko naye pia akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa kweli kweli. Akili zao ziliwatuma kwamba huenda Angel alishuka kwenye gari na wakahisi kabisa kwamba atakuwepo kule kwa mzee Samsoni. Waliwasha gari lao haraka na kuondoka kuelekea nyumbani kwa mzee Samsoni. Na huko Simon alimuomba Winnie awe makini sana kwa kuonekana na watu. Mwili wa mzee Samsoni ulikuwa uko pembeni ya ngazi, huku damu nyingi zilikuwa zinamtoka na kusambaa. Pembeni yake alikuwepo mtoto Angel akiwa anamlilia baba yake amfungulie mlango ili aende kwa baba yake pamoja na mama yake. Muda ule pia Lizi aliamka na alishtuka sana mara baada ya kumwona Angel akiwa ametapakaa damu kwenye nguo zake, na pindi alipotupa jicho lake pembeni alishtuka sana pia mara baada ya kumwona mzee Samson akiwa ameuawa. Haraka haraka Lizi alielekea simu yake na kaenda kuwapigia simu mapolisi, kisha akampigia simu Agata na taarifa hiyo ikamfikia Joel usiku ule ule pia. Punde gari la polisi likawasili pale nyumbani na kwenda kupima chanzo cha kifo cha mzee Samsoni. Walishangaa sana kwa kumuona Angel akiwa ametapakaa damu kwenye nguo, na muda ule ule pia Joel naye alikuwa ameshawasili katika maeneo hayo ya nyumbani kwao. Joel alikuwa analia sana mara baada ya kumuona babake mzazi mzee Samson amefariki kwa kuuawa, na kila alipokuwa anajitahidi kumsogelea baba yake huyo, mapolisi walikuwa wanamzuia. Mna uhusiano gani na huyo mtoto? Mmoja kati ya mapolisi aliuliza vile kutaka kujua uhusiano uliopo kati ya Angel pamoja na familia ya mzee Samsoni. Hii ni story ndefu sana afande. Huyo mtoto alikuwa ni mwanangu, lakini baadaye ile kuja kujulikana kwamba baba halali wa huyo mtoto sikuwa mimi. Nakumbuka mara ya mwisho sikumwacha akiwa hapa nyumbani, aliondoka na baba yake. Sasa sijajua aliletwa hapa na nani. Labda tumuulize mfanyakazi wetu wa ndani Lizi. Joel alizungumza vile, na muda ule ule macho ya mapolisi wote yakawa yanamwangalia Lizi pamoja na Angel. Nilikuja na baba na mama, wamemsukuma babu wakaondoka na mimi wakaniacha, alizungumza vile mtoto Angel, na kauli ya mtoto huyo iliwashtua sana mapolisi pamoja na Joel. Wote walikuwa wanajua kwamba Winnie alikuwa kifungoni, alikuwa anatumikia adhabu ya maisha kule jela. Sasa iweje awe pale na kusababisha kifo cha mzee yule? Ni maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza wale mapolisi, na alikosa kabisa majibu kwa wakati ule. Muda ule wakaona ni busara kumpigia mkuu wa magereza na kuuliza kwamba kama Winnie alikuwepo gerezani muda ule ama hakuwepo. Na hapana, na waona wafungwa wote wakiwa wamelala hapa, yeye peke yake ndo hayupo. Nahisi atakuwa ametoroka. Ngoja nitume maaskari waanze kumtafuta kabla hajafika mbali. Mkuu wa magereza alizungumza vile, na pale ikawapa majibu kina Joel kwamba inawezekana ikawa ni kweli Winnie ndiye aliyehusika na kifo cha mzee Samsoni. Walichukua mwili wa mzee Samsoni pamoja na kumchukua Angel na kuondoka naye. Walijua fika kwamba kama kweli Winnie alikuwa ndo chanzo cha kifo cha mzee huyo, basi akisikia kwamba mtoto wake ameshikiliwa, Ataenda mwenyewe kujisalimisha kituoni. Winnie na Simon alishtukia mchezo ambao walikuwa wanataka kucheza wale mapolisi, na wao waliona ni bora waende gerezani kwanza. Na kwa njia za chini chini Winnie alipitishwa na kurudi gerezani kwake, na huku kazi yote ya kumfuatilia mtoto akiwa amemwachia Simoni. Alikuwa anaamini kwamba Angel atamkuta kwenye mikono ya baba yake. Mara tu baada ya Simoni kumwacha Winnie pale gerezani, yaliondoka na kwenda nyumbani kutunga sheria kujua nini afanye. Kupitia TV yake nyumbani, Simoni alimwona mwanae Angel akiwa anahojiwa na mapolisi, na akasema kwamba mama yake ndiye aliyemsukumiza babu yake mpaka kupelekea kifo. Hiyo ilizidi kumchanganya sana Simoni, na akajikuta akiwa anajilaumu sana kwenda naye Angel kule kwa mzee Samsoni, na hiyo ikapelekea mapolisi waanze kumtafuta Simoni, maana kwa muda ule Winnie alikuwa amesharudi tayari gerezani. Mara baada ya uchunguzi kukamilika, maafisa wa polisi walitoa kibali cha kuzikwa kwa mzee Samsoni, na huko vilio vilikuwa vimetawala sana kwa Joel pamoja na mama yake. Msiba wa mzee Samsoni ulifanyika nyumbani kwake na mazishi yake yalifanyika kwenye makaburi ya Kinondoni. Mara baada ya kumaliza mazishi, Joel alibaki pale nyumbani kwao, na alikuwa anatumia muda mwingi sana kumnyamazisha mama yake asilie kutokana na uchungu wa msiba aliokuwa nao. Taarifa ya kifo cha mzee Samsoni ilimfikia Sasha pia kule ambapo alikuwepo, na binti huyu hakuwa na hiana kwenda nyumbani kwake na Joel kwa ajili ya kutoa pole ya msiba. Ilikuwa ni kwa kipindi kirefu sana wawili wale walikuwa hawajaonana. Mara tu baada ya kuonana, kila mmoja alikuta akiwa anashindwa kuzungumza kitu na mwenzake. Bado walikuwa wanapendana sana na walikuwa wanajizuia tu hisia zao mpaka pale walipomaliza kuomboleza msiba wa mzee Samsoni. Mara baada ya Sasha kumaliza kutoa rambirambi yake kwenye msiba wa mzee yule, aliondoka na alikuwa anataka Joel asimuone kabisa. Agatha alipata kumwona Sasha akiwa anaondoka, na kwa sasa alijikuta akiwa amekubali kwamba Sasha ndio awe mke wa kijana wake Joel. Alijiona ni mkosefu sana mbele ya Sasha, na taratibu alianza kumfuata Sasha nyuma nyuma. Mbona unaondoka hata bila kumwaga mwenzako mwanangu? Agatha alizungumza vile mara baada ya kumkaribia Sasha kwa karibu. Sasha aligeuka nyuma, macho yake yaligongana na macho ya Agatha, akajikuta akiwa anakuwa mzito sana kutoa jibu, lakini mwishowe akamjibu Agatha, nawahi nyumbani mama, nilikuja hapa kwa lengo la msiba tu na si vinginevyo. Joel sio wa kwangu tena mama, ni baba wa mtoto mmoja na ameshaoa tayari. Sina nafasi yoyote ya kuwa na Joel tena mama, na kwa kawaida ni kwamba ndoa zetu hazina taraka. Ni kweli nilimpenda sana Joel na sasa nampenda na nitaendelea kumpenda. Sasha alizungumza vile huko machozi yakimtoka machoni. Ni wazi alionyesha kuzungumza huku akiwa na maumivu ndani ya moyo wake. Maneno ya Sasha yalimuingia sana Agatha, na muda ule ule Joel pia alikuwa amejibanza nyuma ya mlango akiwa anamsikiliza tu Sasha alichokuwa anazungumza. Taratibu Sasha alianza kupiga hatua kuondoka huku akiwa anamwacha Agatha kinywa wazi. Joel naye alitoka pale alipokuwa amejibanza na kumsindikiza Sasha kwa macho. Akajikuta akiwa anashindwa kabisa kujizuia. Aliamua kumfuata Sasha nyuma nyuma mpaka ajue ni wapi alipokuwa anaenda muda ule. Safari ya Sasha ilikuwa ni ndefu sana, na majira saa 3 ya usiku ndipo aliwasili kwenye makazi yake Bagamoyo. Joel alikuwa anafuata Sasha nyuma nyuma, na Sasha alikuwa anahisi hilo. Alipogeuka nyuma alikiona kivuli cha mtu kikiwa kinajificha, na kwa mawazo yake haraka alijua kwamba huyu atakuwa ni Joel tu na si mtu mwingine. Anahitaji kitu gani sasa huyu kutoka kwangu? Mimi sipo tayari kabisa kuwa naye tena. Nimeumia vya kutosha kwa kipindi chote ambacho nilikuwa naye. Ngoja tuone itakuwaje. Sasha alikuwa anajisemesha vile mwenyewe akiwa anafungua mlango wake. Aliingia ndani na kisha kufunga mlango, na muda ule Joel alijitokeza na alifanikiwa kuona ni wapi ambapo Sasha alikuwa anaishi. Joel alianza safari ya kuondoka mara baada ya kupajua alipokuwa anaishi Sasha. Muda ule ule pia kumbe Simoni naye alikuwa anamfuatilia Joel nyuma nyuma, na alipoona kwamba amehakikisha kupajua na alipoona kwamba amehakikisha kupajua kwamba aliyekuwa na alipoona kwamba amehakikisha kujua kwamba aliyekuwa anamfuatilia alikuwa ni Joel, alimwacha aondoke, na kisha yeye alienda kubisha hodi nyumbani kwa Sasha.
Sasha akiwa anabadilisha nguo zake ili aende akaoge, alisikia mtu akiwa anabisha hodi, na kwa haraka alikuwa anahisi kwamba alikuwa ni Joeli na si mwingine. Haraka haraka alienda kufungua mlango, na alishtuka mara baada ya kufungua mlango na asimuone mtu ambaye alikuwa anabisha hodi. Taratibu alijongea kuelekea nje na kuizunguka nyumba yake, na huku alikuwa anahisi kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma nyuma. Alipogeuka tu nyuma alipigwa kichwani na kitu kizito ambacho kilimpelekea Sasha apoteze fahamu. Simon alimbeba Sasha begani na kuanza kuondoka naye, na mlango wa Sasha ulikuwa uko wazi muda ule. Haikujulikana kabisa alikuwa anaenda naye wapi na lipi lilikuwa ni lengo la Simon kumchukua Sasha. Joeli akiwa yuko njiani kuondoka, alikuwa anajihisi kwamba nafsi yake sasa inakosa uhuru. Aliyakumbuka maneno ya Sasha aliyokuwa anamwambia mama yake Agata kwamba bado anampenda Joeli, lakini yeye ni mume wa mtu na ni baba wa mtoto mmoja. Alikuwa anahisi huenda Sasha atakuwa hajajua kama Angel sio mtoto wa Joeli na wala hakuwa anampenda tena Winnie. Hiyo ilifanya Joeli ageuze gari yake na kwenda mpaka nyumbani kwa Sasha akamweleza ukweli juu ya yote yaliyotokea. Alikuwa ameshafika mbali, kwa hivyo ikamchukua muda kidogo mpaka kufika tena nyumbani kwa Sasha. Alifanikiwa kufika kwenye makazi ya Sasha na alikuta mlango ukiwa uko wazi tu, huko pembeni yake kukiwa kuna shuka la Sasha la Kimasai. Hiyo ikamshtua sana Joeli, na pindi alipoangaza macho yake huko na kule, alifanikiwa kumwona mwanamume aliyekuwa amembeba mwanamke begani huku akiwa anatokomea kwenye giza. Joeli aligonga hodi hapo mlangoni kwa Sasha. Alipoona itikio aliamua kuingia ndani, lakini ndani pia hakukuwa na mtu yoyote ule. Akili yake ilimtuma kwamba yule aliyekuwa amembeba mwanamke na kutokomea kwenye ile giza labda ndiye aliyekuwa amemchukua Sasha. Haraka haraka alianza kukimbia kuelekea kwenye ile njia ambako ile mtu alikuwa ametokomea, lakini hakuweza kabisa kumuona. Alikimbia kwa muda na aliona sasa atachoka. Alikuwa na hema kwa kasi sana kama mbwa aliyetoka mawindoni. Aliona sasa ni bora aanze kupiga yowe kwa kuliita jina la Sasha, lakini bado haikusaidia kitu. Joeli aliendelea tu kuliita jina la Sasha, lakini bado hakusikia mtu yoyote akiwa anaitikia. Hiyo ilimuumiza sana Joeli, na muda ule ule simu yake ilikuwa inaita na namba ilikuwa inapiga ilikuwa ni ngeni kwake. Alisita kuipokea, lakini baadaye akaamua kuipokea nambari ile. Nambari yako bwana Joeli. Acha kupiga kelele kijana, na huu ni mchezo unaopaswa kucheza na mimi. Niko na mrembo wako hapa wa Kimasai, na kama unahitaji kumpata basi fanya juu chini Winnie wangu naye atoke gerezani. Yalikuwa na maneno ya Simoni ambayo yalimwacha Joeli kinywa wazi na asijue kabisa kitu gani afanye. Aliona njia pekee ya kurudisha upendo wa Sasha kwake ni kwenda kumwokoa kutoka kwenye mikono ya Simoni. Hapo Sasha ataamini kwamba Joeli bado anampenda na atamkubalia kurudisha mapenzi kwake. Simu ya Simoni kwa Joeli ilizidi kumtia Joeli kwenye wakati mgumu sana. Alikuwa anajikuta nguvu zote zinamuishia na asijue ni kitu gani afanye kwa muda ule. Taratibu alianza kujongea kuelekea nyumbani kwao huku akiwa anafikiria juu ya kwenda kumwokoa Sasha kutoka mikononi mwa Simoni. Alifika nyumbani kwao na kumkuta mama yake akiwa amelala sebuleni. Joeli akamsogelea mama yake na kwenda kumwamsha kusudi akalale chumbani kwake. Hapana Joeli, mimi siwezi mwanangu. Bado namkumbuka sana baba yako, na unajua fika ni kiasi gani nilikuwa nampenda sana baba yako. Siwezi Joeli. Agata alizungumza vile huku akiwa analia. Joeli akautumia muda ule kumbembeleza mama yake mpaka pale alipotulia, na hiyo ndio ilikuwa ni kawaida ya Agata, na alikuwa anatumia muda mwingi sana kukaa peke yake na kulia pia, na alikuwa anakataa hata kula chakula. Ni wazi kila mmoja alikuwa amejenga chuki sana juu ya Winnie, na hakuna hata mmoja aliyekuwa anatamani kusikia kwamba Winnie anaendelea kuishi, kwa kuwa Angel sio damu yetu, naye ameamua kumwaga mboga, basi acha na sisi tumwage ugali. Nitahakikisha kifo cha Winnie na mtoto wake Angel kinapitia katika mikono yangu. Alizungumza mbele ya Agata kimoyomoyo akionyesha kulia kwa uchungu sana muda ule. Asubuhi na mapema simu ya Joel ilikuwa inaita, na aliyekuwa anapiga kwa muda ule alikuwa ni Simoni.
Haraka haraka akaielekea simu yake Joel na kusikiliza ni kipi ambacho Simon alikuwa anazungumza. Pole sana kwa uchovu Mr. Joel. Huu ni muda sahihi wa wewe kujitahidi kukamilisha kile ambacho nilikuagiza jana. Namhitaji wene wangu na mtoto wangu kwenye maisha yangu. Nilete mtoto wangu leo kabla jua halijazama ili nawe upate kuonana na mrembo wako wa Kimasai. Zingatia hilo kabla ya jua kuzama. Na kama likizama basi nitalala na mpenzi wako ambaye wewe unampenda sana. Alizungumza vile Simon kwa dharau sana na kumalizia na kicheko. Joel alikuwa anaonyesha kukasirika sana. Akaipasua simu yake kwa hasira pale pale. Hakika ukitaka kujua nguvu ya mlevi basi mwaga pombe yake. Hapo Joel alichukia sana na muda ule ule akabadilisha nguo na kwenda kituoni. Karibu sana Joel. Vipi, kuna chochote ambacho umekipata juu ya mauaji ya marehemu baba yako? Aliuliza vile mmoja kati ya mapolisi waliokuwa pale kituoni. Hapana afande, lakini sioni kama itakuwa ni busara kwa kuendelea kukaa na Angel hapa kituoni. Nimeona ni bora nije kumchukua na akaishi kwetu na ukoo. Atakapoeleza lolote juu ya kifo cha baba yangu basi sitaacha kuja kulileta hapa. Joel alizungumza vile kwa kirefu na kuwafanya wale mapolisi wakubaliane naye. Joel akamchukua Angel na kwa amemjulisha mama yake ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Upande wa pili, mama yake Agata naye alikuwa ameshamtuma Beduli aende kuyaondoa maisha ya Angel. Beduli alipokea pesa akianziwa na kupatiwa picha ya Angel. Alielekezwa alipokuwa anapatikana yule mtoto na Beduli alielekea kule kituoni, na mara baada ya kufika alimuona Joel akiwa anatoka na Angel pale kituoni. Beduli yule alienda kujibanza sehemu na kumpigia simu Agata. Nimefanikiwa kumwona huyo mtoto hapa kituoni, lakini naona anachukuliwa na kijana wako Joeli na sijui ni wapi wanapoenda. Bedui alizungumza vile kupitia simu yake na kumfanya Agata ajiulize ni wapi anapoenda Joeli pamoja na yule mtoto Angel. Wewe mfuatilie na kisha utaniambia ni wapi anapoenda, lakini hakikisha Joeli hakuoni na asijue kabisa kama unamfuatilia. Agata alizungumza vile na Bedui akawa anafuatilia kina Joeli nyuma nyuma mpaka pale Joeli na mtoto Angel alipoingia mgawani. Alimpatia taarifa ile Agata, na Agata akajiandaa kwenda kule alipokuwepo Joeli, Angel pamoja na Bedui. Agata pamoja na Bedui waliendelea kumfuatilia tu Joeli mpaka pale walipomuona Joeli akiwa anaingia kwenye moja kati ya majumba mabovu sambamba na Angel. Hawakujua kabisa Joeli alikuwa anaenda kuonana na nani mle ndani, lakini bado alikuwa anaendelea kumfuatilia tu nyuma nyuma. Joeli aliingia ndani ya jumba hilo ambalo halikuonyesha kabisa dalili ya kwamba kuna mtu yumo mle ndani. Alienda kuketi pembeni ya meza na kuanza kubonyabonya simu yake. Alikuwa anampigia simu Simoni na wala simu haikupokelewa. Aliendelea kupiga tena na tena, na alipoona kwamba hakuna majibu yoyote aliamua kumchukua Angel na kumpakata kwenye mapaja yake. Muda ulizidi kwenda mbele. Taratibu giza likaanza kuingia. Agata alikuwa ameingia pia ndani ya hilo jumba bovu, na huku alikuwa anamwacha Bedu nje akiwa anaangalia tu usalama. Mara baada ya kimya kirefu, simu ya Joel ilikuwa inaita na namba iliyokuwa inapiga ilikuwa ni namba ngeni. Alipokea simu yake na alikuwa anapiga muda ule alikuwa ni Simoni. Wow. Nakuona ukiwa umeshafika hapo ambapo tuliahidiana kwamba tukutane. Sasa unaonaje na mimi nilale na mpenzi wako huyo wa Kimasai kama ulivyolala na wene wangu? Simoni alizungumza vile kwa dharau sana na kumaliza kwa kuangua kicheko kilichomkera sana Joel. Hakupenda kabisa kusikia wala kuona Sasha akiwa anaibishwa. Hakika alikuwa anampenda sana Sasha na alikuwa anatamani hata muda ule awe karibu naye. Vilianza kusikika vishindo vya mtu akiwa anatembea na Joel alianza kusikiliza kwa makini sana kujua ni wapi vilipokuwa vinatokea. Mbele ya macho yake alimuona Simon akiwa sambamba na Sasha, na huku Sasha alikuwa anaonyesha kwamba amechoka sana. Atakuwa ameshalala naye nini? Mbona Sasha Onga anaonyesha kama amechoka sana? Joel alikuwa anajiuliza tu vile kimoyo moyo, na huku alikuwa anamwachia Angel aende kwa baba yake na Sasha aende kwa Joel. Mwendo wa Sasha ulikuwa ni mwendo wa taratibu sana, na muda ule tayari Angel alikuwa ameshafika kwa baba yake. Simon alikuwa kibastora yake na akawa anamlenga Sasha. Haikuwa rahisi kabisa kufanya hivyo kwa sababu Joel alikuwa ameliona hilo na akawa anakimbilia kumwahi Sasha.
Mara tu baada ya Joel kumfikia Sasha, tayari Simon alikuwa ameshaifyatua risasi na ilimpata Joel katika bega lake. Hilo lilionekana kwa Agata ambaye naye alifyatua risasi kumpiga Simon begani. Agata pamoja na Sasha walitoa kelele mara baada ya kumwona Joel akiwa anaanguka chini kwa kupigwa risasi. Simon naye pia alikuwa anaugulia maumivu ya risasi, na alipomwona aliyempiga risasi alikuwa ni nani, naye alitaka ampige pia, lakini muda ule Bedui alikuwa ameshaingia mle ndani, naye pia akafyatua risasi zake za haraka haraka. Mbili zilimpata Angel na kuiondoa maisha yake pale pale, na moja ilimpata Simon ambaye naye alianguka chini. Bedui alienda mpaka pale walipokuwepo akina Agata, na alienda kumbeba Joel na kutaka kuondoka naye nje. Muda ule pia Simon naye alikuwa ameshainuka. Aliweka sawa bastola yake, alimlenga Bedui kwa hasira, na alipoifyatua tu risasi ilimpata Bedui mgongoni na kumwangusha chini pale pale. Mara baada ya Simon kumpiga risasi Bedui, naye akaishiwa nguvu pale pale na kaanguka na kupoteza maisha. Jukumu la kumbeba Joel na kumwaisha hospitali lilikuwa ni la Agata pamoja na Sasha. Wawili wale walimbeba Joel na kumwingiza kwenye gari, na huku alikuwa anapiga simu polisi na kuwapatia taarifa za vifo vya Simon, Bedui pamoja na Angel. Wao walifanikiwa kumfikisha Joel hospitali na haraka haraka matibabu yake yalianza. Upande wa Nasi pamoja na Angel nao walikuwa kwenye mipango yao ya kuoana. Wakiwa kwenye maandalizi ya mipango yao ya harusi, walipata taarifa za Joel kulazwa hospitali. Watu waliumia sana juu ya taarifa zile, na wakapeleka taarifa hizo mpaka kwa kina Sara pamoja na Ivani. Sara alikuwa anamjua vizuri Joel na alishtuka sana juu ya kupata taarifa kwamba Joel kapigwa risasi, na kwa pamoja akaongozana na kwenda kumwona Joel. Walikuwa wote wanne, Angel, Ivan, Nasi pamoja na Sara, waliongozana mpaka hospitali. Kumbuka kwamba Sara anaenda hospitali kumwona Joel. Joel yuko na Sasha. Sasha ni mdogo wake na Sara. Tuendelee na simulizi. Hali ya Joel pale kitandani ilikuwa hairidhishi kabisa. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kidogo kidogo. Hiyo ilianza kumshtua sana Sasha na kumfanya awe mtu wa kulia tu muda wote. Alikuwa anaomba sana Mungu afanye muujiza na amponyeshe Joel wake. Agata naye alikuwa ni mtu wa kulia tu na kujinamia muda wote. Nje kulikuwa na ugeni wake na Nasi, nao walikuwa wameenda kumuona Joel. Walifika pale hospitali na kujiuliza wodi alikuwa amelazwa Joel. Baada ya kujua ni wodi gani, ndipo alipoelekea mpaka ndani. Wote wanne waliingia wodini na macho ya kila mmoja yalikuwa yanamwangalia tu Joel. Muda ule pia Sara alikwepesha macho yake na kugongana na macho ya mdogo wake Sasha. Ilikuwa ni mara baada ya kutoonana kwa muda mrefu sana, na kila mmoja alibaki kinywa wazi na kushindwa kuzungumza chochote kile. Ivan naye pia alionana na Sasha wake ambaye walikuwa wamepotezana kwa muda mrefu sana. Aliwaangalia Sasha pamoja na Sara kwa muda. Mabinti wale wa Kimasai walikuwa wanafanana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kipindi hicho Sara alikuwa ni mjamzito, lakini hali hiyo ilichukuliwa kawaida tu na Sara. Mr. Ivan, baada ya kipindi kirefu sana leo tumeonana tena, na kuonana kwetu kume tufanya tukutane na kuonana kama ndugu. Sara, ni lini ulikuwa hapa ndani ya Dar es Salaam na usinitafute hata ndugu yako? Nilifanikiwa kuiona harusi yenu kupitia simu yangu. Hongereni sana dada. Sasha alizungumza vile kwa uchungu sana, huku macho yake yakiwa yanabubujika na machozi kwa muda ule. Kilio cha Sasha kilionyesha wazi kwamba alikuwa ameumia mara baada ya kuona mwanaume aliyekuwa na mahusiano naye akaenda tena kujenga mahusiano ya kimapenzi na ndugu yake wa damu. Alishindwa kuendelea kukaa hapo wodini, bali kimbilia nje huku akiwa analia tu kwa kwikwi. Hali ya Joel pale kitandani bado haikuwa nzuri kabisa. Alikuwa anatoa pumzi zake kwa mbali sana. Hiyo ikawafanya madaktari wawaambie akina Sara waondoke pale wodini na kuwaacha wao peke yao. Mara baada ya akina Sara kutoka pale wodini, Joel aliendelea tu kupatiwa matibabu huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanashtuliwa kwa mashine. Muda ule wote Sasha alikuwa kwenye kidirisha yupo tu anashungulia kile ambacho alikuwa anafanyiwa Joel. Mashine zilizokuwa zinaonyesha mwendo wa mapigo ya moyo ya Joel ghafla zikawa zimesimama.
Madaktari walionekana kutikisa vichwa vyao kwa ajili ya kwamba habari ya Joel sasa ilikuwa imeisha pale. Walitoka mle wodini na watu wote waliofuata madaktari wakiwa wanaongozwa na Sasha pamoja na Agata. Dokta, vipi hali ya mwanangu? Mbona mpo kimya? Tafadhali niambie ni kitu gani ambacho kimemtokea mwanangu dokta? Agata alizungumza vile huku akiwa analia. Alikuwa anajitahidi sana kujikaza kwa taarifa yote ile ambayo atapatiwa juu ya Joel. Pole sana ndugu. Tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu kuyaokoa maisha ya Joel, lakini imeshindikana. Joel hatunaye tena duniani, ameshatutoka. Daktari alizungumzia vile huku naye pia akiwa anaonyesha kuchoka, akaviacha vilio vianze kutawala pale hospitali. Haikuwa taarifa nzuri kabisa kwa Sasha, na alipobaini kwamba Joel wake amefariki, alianguka pale pale na kupoteza fahamu. Hakuna hata mmoja aliyeamini kwamba Joel alikuwa amefariki, na vilio vilizidi kutanda kwa Nasi pamoja na Angel pia. Upande wa pili kule gerezani alipokuwepo Winnie, alipelekwa taarifa za msiba wa familia yake. Taarifa hiyo ilimshtua sana Winnie na ilimfanya ashindwe kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anaambiwa. Alijaribu kuivuta taswira ya mtoto wake Angel, na pia akajaribu kuivuta taswira ya mpenzi wake Simoni. Akajikuta nguvu zilikuwa zinamwisha na kulia mno. Hakika ilimuuma sana Winnie, bali anguka na kupoteza fahamu pale pale. Askari magereza walimchukua Winnie na kumpeleka sehemu iliyokuwa na upepo na kisha kumpepea. Taratibu fahamu zilianza kumrudia. Aliamka na alipokumbuka taarifa ya mwisho kupatiwa ilikuwa ni ipi, akajikuta akiwa anapoteza fahamu tena. Hali hiyo iliendelea kwa Winnie mpaka pale ilipofika siku ya mazishi ya Angel pamoja na Simoni. Miili ya marehemu iliwekwa ndani ya majeneza na huku picha zao zikiwekwa kwenye meza kubwa. Ilikuwa ni chini ya ulinzi mkali. Winnie naye pia aliruhusiwa kwenda kuzika, na huku alizidi kuwa kwenye wakati mgumu sana. Aliumia sana kila ambapo alikuwa anaiona picha ya binti yake Angel ikiwa kwenye meza, huku sambamba na picha ya mpenzi wake Simoni. Alishiriki mazishi huku naye kichwani ikawa anawaza kwamba naye pia ajiondoe maisha yake mara tu baada ya kumaliza mazishi hayo. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix Entertainment.